Sasa kwani tatizo?
Yaani wewe mwanaume unanichanganya. Tu unaonyesha kiwanja kiko wapi?
Kwani tatizo ni kwa nini?
Wewe tatizo liko wapi?
Hiyo ni Aisha mke wangu,
Yaani mwenyewe hapa sielewi chochote kwa sababu mimi nakujua wewe. Tuone kuonyesha hicho kiwanja.
kila kitu naenda sababu.
Haiwezekani uchukue hela zangu za upato, hela zangu zote za nanilio.
Shemeji, kwema.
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 Vipi tatizo nini hapa? Mbona?
Kuna tatizo, taongea na mke wangu mambo ya kambini.
Shemeji, hemu acha, tulia, tulia nimuelezee.
Awe, tulia.
Mambo
Wewe, shemeji. Huyu kaja kachukua pesa zangu zote za upato za vikoba, ananiambia eti kanunua kiwanja.
tamfanyie surprise.
Sasa ndo namwambia nipeleke hicho kiwanja kiko wapi?
Kachukua hela za upatu.
Zote kachukua.
Wewe kwa unachukua haki za wanawake?
Akiza mimi tamfanyie surprise mke wangu.
Sasa ananiambia kwamba eti kanunua kiwanja. Sasa mimi nataka kwenda kuona hicho kiwanja kiko wapi, kwa sababu mimi namjua akili zake huyu.
Umenunua kweli kiwanja?
Tanunua kiwanja, mimi nataka shusha apartment.
Shemeji, tusiandikie mate wakati wino upo. Si umenunua kiwanja?
Tanunua mimi tataka apartment, takodisha.
Twende tukaione surprise.
Twende sasa ukatupeleke hicho kiwanja.
Tatangulia ni mbele.
Sasa nani atangulia?
Sasa si ndo tunajua kiwanja?
Sasa unakujua.
Si ndo tunajua kiwanja?
Taenda.
Twende.
Hebu tangulia.
Afu wewe mbona alikuwa na
Wewe sikiliza, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Wewe basi tangulia jamani, mimi hadi nachoshwa jamani na huyu mwanaume.
Shemeji anataka kurudisha kambini. Twende mbele.
kwani sasa inakuhusu nini?
Twende mbele. Uwezekani wewe haki za wanawake vikoba anajua.
Tumezidi.
Mnazidi. Natamani wembu. Twende huko.
Mbona umesimama?
Twende.
Hebu twende bwana.
Ndio hapa nafika, ndio hapa nafika.
Wapi?
Si hapa.
Umefika hapa?
Naam, nakuwa hapa. Hapa nafika.
Wapi sasa?
Si hapa nafika, jana watu nanyuzia hapa.
We, hapa ndipo kuuzia kiwanja?
Na mtanyuzia kiwanja. Taika pale abiko neka hapa biko neka na pale.
Wewe, huu mto Mbezi, huu mto.
Taitwa Mtombezi.
Mama yangu ko waliweka bikoni kule.
Waona hapa mimi milioni 10. Pale taika biko neka na pale. Tasema kama Mwarabu na ashusha apartment hapa nakuwa mambo tamamu.
Umepigwa. Bado hujasema.
Mwarabu nashezewa.
Na utasema.
Waka nashezewa.
Yaani mpaka useme.
Mwarabu naibiwa wallahi.
Yaani hapo bado. Sikia nikusaidie. Kuna kampuni yetu Africa Digital Investment wanahusika kuuza viwanja hao. Wanauza viwanja viko Lugoba, viko Chalinze, viko Bagamoyo.
Na
Viwanja hivyo vimepimwa kwa serikali kwa bei nafuu.
hauna ba.
Africa Digital Investment ofisi zao ziko Sinza, wewe unachelewa. Hii. Kwa hapo ndo walikwambia
Jana taniambia Mwarabu hapo kama nashusha apartment.
wewe huu mto shemeji.
Taitwa Mtombezi.
Shemeji, twende tu, nilikwambia nilikutongoza mimi leo ukakumbali huyu naye nini, twende huko.
Kwangu nashukuriwa kwa sababu ya viwanja.
Bado hujasema.
Mke wangu nashukuriwa.
Na utasema.
Mke wangu nashukuriwa.
Yaani mpaka useme.
Mwarabu nachezewa, Mwarabu naibiwa.
Nenda we! Takutia nitakugobeka. Toka. Kawanjike huko.